Mimi naitwa David Ramadhani ambaye nitakuwa nanyi kwa siku ya leo. Ni kukumbusha tu mtazamaji, endelea kuingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Twitter na Instagram ya Channel 10 ili kutoa maoni kuhusu mada iliyopo Channel. Kufuatia maadhimisho siku ya mtoto wa kike duniani, unadhani hapa nchini haki za watoto wa kike zinalindwa kwa kiwango cha kuridhisha? Basi tutumie maoni yako ili mtazamaji baadaye Clement Sila atakuja kutujulisha kwa kifupi. Tuanze na taarifa yetu habari, na tunaelezwa kwamba halmashauri ya wilaya na Namtumbo mkoani Ruvuma imeyakamata magari matatu yenye shehena ya mahindi yaliyojazwa kwenye magunia ya serikali na kusafirisha usiku bila kibali kwa lengo la kukwepa ushuru. Tupate taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Namtumbo Dani Nyambo amesema magari hayo yalikamatwa saa 2 usiku wakiwa hawana vibali. Walipohojiwa madereva wamesema wamepakia maeneo mbalimbali ikiwemo ikulu ndogo ya Namtumbo. Hata hivyo walikataa kulipa ushuru wa shilingi 450,000 na faini ya shilingi 900,000.
Lakini cha ajabu ni kwamba mahindi haya yanapekiwa na kuchukuliwa kutoka kwenye ikulu ya wilaya Namtumbo, kwenye nyumba ya mkuu wa wilaya, na ya magunia ya NFRA yamepelekwa huko. Maana yake ni nini?
Mkuu wa wilaya Namtumbo Luckness Mlima amekataa kuwa magari yaliyokamatwa sio mahindi yake, isipokuwa amekiri kupokea magunia mahindi yake ambayo yamenunuliwa na kitengo hicho cha taifa.
Mimi ni mkulima na mkulima si anayelipa ushuru. Kama nilivyokuonyesha mahindi yangu yako pale na yale ambayo yamewekwa kwenye magunia tofauti ni yamenunuliwa na NFRA. Na NFRA ndio anapaswa kulipa ushuru wa halmashauri.
Mkurugenzi wa kampuni ya Mtazamo Walipofika getini walinyang'anywa na wafanyakazi wa halmashauri na kuripotiwa kuwa hawakuwa na mali. Na
Kwenda kujazia baada walikotoka na ule mzigo kutotimia. Kwa hiyo hata hivyo tunadhani hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliposema turudishe sehemu tulizochukua, manake tulikwenda kurudisha pale gunia 20.
Kutokana na utata huo uliojitokeza juu ya mahindi hayo, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge ameamuru magari yaliyokamatwa na mahindi yarudishwe yalikochukuliwa chini ya ulinzi wa polisi na magunia ya NFRA yarudi mahali pake. Kutoka Ruvuma, Geoffrey Nilahi, Channel 10.